Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Victor Mgiabuso, natokea Mwanza, Tanzania. Amen. Ushuhuda wangu ni mkubwa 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 sana. Amina. Ni takribani miaka 6 iliyopita nilikutana na mtumishi wa Mungu Profeti Sanga tukiwa airport. Wakati huo tulikuwa tunatoka Skoani, mimi na yeye. Tulikutana Skoani, sikujua ni nani, nilikuwa simfahamu. So wakati tuko Skoani tuliendelea kuongea, tukarudi, ile tunarudi tunafika airport, akanipa unabii. Akanipa unabii ambao umenileta leo hapa. Amen. Matarajio yangu kwenda Skoani ilikuwa ni kupata unabii pia juu ya ile situation niliyokuwa napitia. Labda nirudi nyuma kidogo. Ndani ya miaka 10 nikiwa ndani ya ndoa na mke wangu sikubahatiwa kuwa na mtoto kwa kipindi cha miaka 10. Katika miaka hiyo 10, mke wangu alikuwa anabeba mimba, lakini katika kubeba mimba alikuwa anapata miscarriage. Takriban miscarriage kama 11 hivi. So zikanitoa hapa kunipeleka Skoani. Wakati tuko pale, unajua ukiwa unaenda Skoani kuna matarajio fulani uko nayo kwamba nikikutana na mtu wa Mungu basi kuna kitu atasema, kwa sababu ya mzigo niliokuwa nao kwa muda mrefu, kwa miaka 10, na sijaweza kupata solution. So hapa nikawa nahisi ni sehemu sahihi ya kupata solution, na nikitarajia kwamba lazima mtu wa Mungu atasema na mimi. Lakini mpaka tunarudi mtu wa Mungu hakusema chochote tofauti na kuniombea ile touch. Tumerudi kwa imani kwamba imekuwa. Bahati nzuri ile tunashuka airport, Mungu akamtumia mtumishi wa Mungu kutamka neno juu yangu. Akaniita, brother, shida yako ulionayo ni hii hapa. Akatamka kwamba una shida ya mtoto, ulikuwa unatafuta mtoto na Mungu amekupa mtoto, na akasema ni mtoto wa kike. Amen. Kibinadamu ni ngumu kuipokea kwa wepesi kwa sababu matarajio yangu yalikuwa kwake, yalikuwa sehemu nilikuwa nimeenda. So baada ya kutamka na kwa jinsi tulivyokuwa tunaishi na halivyo mnyenyekevu kiasi kwamba uwezi, unajua tumezoea kuna namna fulani kwamba akiongea mtu fulani kwa design fulani, muonekano fulani ni rahisi kupokea. Lakini kwa mtu wa Mungu alivyo mnyenyekevu, mnyenyekevu kupitiliza, yani kiasi kwamba unaweza afu akakuangalia tu. So mtumishi wa Mungu aliponitamkia nikasema amina, amina. Though sikujua ni nani, nikapokea. So nilikuwa na mke wangu. Nikamwambia bwana, kutana mtumishi wa Mungu. Sasa kuna mtumishi alikuwa naye wa Morogoro, nikamuuliza huyu ni nani? Akamfahamu, nikamwambia no, simfahamu. Akaniambia huyu anaitwa mtumishi Sanga. Oh, okay. Nikaanza kugugu. Si unajua tumerahisishiwa mambo sasa. Nikagoogle, kumbe hii chuma kabisa hii, nikaishikilia kabisa sasa. Nikashikilia kabisa. Ilikuwa ni mwaka 2017. So nikatoka hapo nikaenda nyumbani, tukarudi zetu Mwanza na mke wangu, tukaendelea kuomba, tukaomba, tukaomba. Mwaka 2018 Mungu akatubariki mtoto wa kike. Huyu ndiye binti tuliyebatiwa, anaitwa Blessing, kwa kipindi cha miaka 11 ya kutafuta mtoto baada ya mtumishi wa Mungu kutamkia neno na sisi tukalishikilia. So tulibarikiwa na ile. Ushuhuda wangu wa pili, mwaka jana mwezi wa 10 tulikutana na mtumishi wa Mungu Nairobi wakati wa mama amekuja, Mama Evelyn. So baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, sijui kama alikuwa ananikumbuka, lakini kwa namna alivyonipokea, hata kama hakunikumbuka, alinipokea like kama tunafahamiana sana yani. Oh, shalom shalom. Ubarikiwe sana. Hivyo hivyo.
Nikamwambia mtumishi wa Mungu, ule unabii ulionipa tukio ya poti ulitimia, ninaye mtoto anaitwa Blessing. Akaniambia ubarikiwe sana na Mungu akuinue. Sasa kumbukumbu, si unajua madamu tunatunza kumbukumbu, nikaitunza na kuishikilia vile vile, nikaenda nayo nyumbani. Nikasema mke wangu we, tuliporudi hotelini, by the way tulikuwa na mke wangu. Nikamwambia mke wangu, mtumishi yule yule aliyesema habari ya Blessing amesema tena. Ushuhuda nilionao wa pili, niliweza kupata gari kwa ajili ya kazi, nafanya utalii, so Mungu akanibariki, akazidi kuniinua. So namtukuza sana Mungu kwa madhabahu hii anayemtumia mtu wa Mungu sana sana sana. Ndugu zangu, Mungu awabariki, lakini niwaambie kitu, mko na chuma. Amen. Na baraka hizi tuwashirikishi na wenzetu. Usikubali kuja mwenyewe katika nyumba ya Bwana. Njoo na watu wengine wabarikiwe. Na kiuhakika, kiukweli tunatamani tumvute Mwanza. Mko sehemu sahihi. Mko sehemu sahihi. Mungu awabariki sana.
Pige Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Kaka Victor, umekutana na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga mara ngapi?
Mara mbili tu.
Mara mbili, ina maana siku ya kwanza ya introduction.
Yes.
Ukapata kitu.
Amen.
Na siku ya pili tu ya kusalimiana juu juu ukapata kitu.
Nikapata kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una muda gani tangu umeanza shughuli za utalii mpaka siku unakutana na Nabii Sanga mara ya pili Nairobi?
Wow. Hey, nimeanza ise mwaka 2010, 2010 ndo nimesajili kampuni, nikaanza rasmi 2011, lakini kwenye kustruggle mbaya kabisa yani. Yaani unajua kuna kitu nakitamani yani, unaona wale wenzetu ndio wana hizo gari. Unajua utalii unategemea sana magari. Na kila shilingi unayoipata unaenda kukodi gari. Lakini struggling za hapa na pale ili upate gari haiji, yani unajua haiji. Lakini kaendelea kustruggle na kumwamini Mungu. Ile nimekutana na mwamba Nairobi. Nikasema huyu simwachi. Nikasema simwachi. So nikasema simwachi. Na sometimes ili baraka yako ipate unavunja protocol. So mtumishi alikuwa sehemu hivi. Akasema hapana, hii au si wanijui wote hapa. Hapo mimi navunja tu. Krrr, nikamkimbilia mtumishi wa Mungu, shalom. Naye akanipokea kwa uzuri, nikasema amenipokea, nikasogea. Nikampa ushuhuda wangu, akasema Mungu akuinue sana. Nikashikilia lile neno mpaka leo na hiyo chuma kabisa.
2023, kwa ni takriban miaka 12. Ulikuwa hapo katikati hujawahi kuwa na gari lingine lolote kwa ajili ya kazi au ulikuwa lingine ukapata ambayo ni bora zaidi?
Yes. Nilipata wanaojua Land Cruisers kuna kitu kinaitwa Banz.
Yes.
Yaani mbele lina leaf spring. Sasa kwenye biashara haikuuzi. Nilikuwa na hilo Banz. Sio Banz nimepiga nalo hivyo hivyo, lakini kiu yangu ni kupata ile inaitwa macho ya panzi. Macho ya panzi ndio mzungu anapenda, local people wanapenda. Yaani ni gari fulani ukiona nafikiri tumeona picha kwa jinsi ilivyo, unatamani kuipanda. Lakini lile Banz unajiuliza hivi huyu jamaa namlipa hela ili nipande hili Banz au nipande gari gani? So kwa hii ambayo Mungu alinibariki nayo, I say nimeinuliwa eti. Mtumishi wa Mungu alisema Mungu akuinue. Ameniinua eti.
Mtumishi wa Mungu Victor, Mungu akubariki sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi ya utukufu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.